Mtakatifu ameachilia wa msingi sana hapa,
There's a message the Holy Spirit has released that is very important.
na ni kwa sababu Mungu anampenda kila mmoja aliyoko hapa, ndio maana analiachilia neno lake.
And because the Lord loves everyone here, that is why He's releasing His word.
Nataka tujifunze kuhusu kumtegemea Mungu.
I want us to learn about trusting the Lord.
Haleluya. Kumtegemea Mungu. Total dependence on God. Haleluya.
Kumtegemea Mungu jumla.
Amen. Amen. Unaweza ukaketi.
Amen.
Tegemea Mungu jumla, kwa sababu kuna watu wanamtegemea lakini nusu. Hey, hey, hey.
There are people who depend on God, but halfway.
Tuwe pamoja. Kumtegemea Mungu jumla.
Trusting in God completely.
Unamtegemeaje Mungu kwa ujumla?
How do you trust God completely?
Maana yake ni kwamba hakuna mahali ambapo unasema hichi Mungu akae pembeni, acha nijitegemee mwenyewe au nitegemee kitu fulani peke yangu.
It means there's no way you say, you can't say, let God stay aside and let me trust my own power.
Hapana. Unamtegemea Mungu jumla.
You trust God completely.
Kuna watu ambao wamekaa kwenye dini.
There are people who have stayed in religion.
Mimi nimekutana nao hawa watu, wengine tumekaa nao.
I met with such people and we have lived with them.
Ni waaminifu, hawakosi misa ya kwanza na ya pili.
They are faithful. They can't miss a service.
Wanatoa zaka, wanashiriki michango yote.
They give tithe. They contribute in every support.
Wengine ni wazee kwenye kanisa.
Others are elders in church.
Lakini kuna wakati wakikutana na changamoto
But when they encounter some challenges,
hawaoni haya kwenda kwa mganga wa kienyeji.
they don't feel shy to go to witch doctors.
Nakumbuka mzee mmoja wa kanisa ambalo wazazi wangu walikuwa wanasali huko,
I remember one of the elder in church where my parents went.
alileta mpaka watu nyumbani kwake wakapiga madogoli.
They brought something called madogoli.
Ushawahi kusikia madogoli? Ngoma za kiganga zikapigwa nyumbani kwake, wakaagua wakaagua, halafu asubuhi mapema akawepo misa ya kwanza.
Early in the morning after they did some rituals,
Misa ya pili ya kurudi, kwa sababu alikuwa anawahudumia wale waganga waliokuwa kule nyumbani.
they went early in the morning church.
That is not total dependence on God.
Hiyo sio kumtegemea Mungu jumla.
Why? Because you are not showing you entirely depend on Him.
Hauonyeshi kwamba unamtegemea yeye peke yake.
In some cases, you start looking on other things to depend on.
Kwenye baadhi ya mambo unaangalia vitu vingine vya kutegemea.
So there are people who are really faithful in religious activities,
Kuna watu ni waaminifu kwenye shughuli za kidini,
but there are some matters when happen in their lives, they are looking for another way to solve them.
lakini baadhi ya vitu vikitokea kwenye maisha yao wanatafuta njia nyingine ya kutatua.
They don't see God as the one who can solve those problems.
Hawaoni kama Mungu anaweza akatatua hizo changamoto.
No, they go to witch doctors.
Wanaenda kwa waganga kienyeji, wanatumia uchawi.
They use witchcraft. Kwa kuna watu ambao wanaenda kanisani, wana dini, wana majina ya dini, lakini ameolewa, mwaka wa kwanza wa pili hajapata mtoto, anaenda kwa mganga wa kienyeji, haendi kwa Mungu.
There are people, they are going to churches, they have religion, they have good names, they're married, the first year, second year, no child, they go to the witch doctor. They don't go to God.
Na Biblia hiyo inaonyesha huyu Mungu wa mbinguni alifungua tumbo la Sara aliyekuwa tasa akapata mtoto kwa Ibrahim.
The same Bible shows this God of heaven opened the womb of Sarah, and she got a baby through Abraham.
Alifungua tumbo la Raheli, alifungua tumbo la Lea akapata watoto kwa Yakobo.
Opened the womb of Rahel and got a child through Jacob.
Alifungua tumbo la Rebeka akapata mtoto kwa Isaka.
Opened the womb of Rebecca through Isaac.
Lakini hawa wao hawana hiyo imani.
But these people don't have that faith.
Wakisoma Biblia hayo maandiko hawayaoni.
When they read the Bible, they don't see such scriptures.
Na huenda wanayaona, lakini hawajawahi kuona huo mkono katika nyakati hizi ukitenda.
Maybe they see those scriptures, but they have never seen that hand acting in this way.
Sasa hilo ni kosa, that's an error in the church. Hilo ni kosa pia katika kanisa, kwamba watu wamekaa katika dini hawajawahi kuona Mungu akiponya, hawajaona tasa akipata mtoto, hawajaona aliyekuwa tasa miaka 9 akipata mapacha watatu.
That's an error in the church also. People have stayed in religion. They have never seen God healing. They have never seen a barren woman giving birth. A barren woman for 9 years getting twins.
Kwa hiyo wanapohitaji watoto wanaenda kwa waganga wa kienyeji.
When they need children, they go to witch doctors.
Ni mwaminifu katika dini, anatoa zaka, anahudhuria vikao, misiba ikitokea anaenda, yuko kwenye kamati zote, kamati za kina mama, kamati za kina baba.
They are faithful in religion. They give tithe. They go to the funerals. They're in all committees, women committees, every committee.
Lakini anapofungua biashara yake anaita mganga wa kienyeji ili afanye mazindiko kwenye ile eneo.
But when they open the business, they call a witch doctor that they may do some rituals.
Kwa nini unaita mganga wa kienyeji wakati Jumapili upo kanisani?
Why are you calling a witch doctor? While on Sunday you're in church.
Jumapili unaimba kanisani, Jumapili unaimba unasema Mungu anaweza yote.
On Sunday you're singing in church. You say God is able to do all things.
Kwa nini unaita mganga wa kienyeji? Kwa sababu moyo wako haumtumaini Mungu jumla.
Why are you calling a witch doctor? Because your heart doesn't depend on God completely.
Na sikiliza hii hekima, huu ufunuo au ufahamu.
Listen to this wisdom or this revelation.
Kama haumtegemei Mungu jumla,
If you don't depend on God completely, you don't depend on Him at all.
haumtegemei kabisa. Hauwezi kumtegemea Mungu nusu.
You can't depend on God halfway.
If you don't have a total dependence on God, you do not depend on Him.
Kama umtegemei Mungu jumla, basi haumtegemei kabisa.
Yaani hauwezi kusema hamna namtegemea, humtegemei.
You can say, no, you don't depend on Him.
Kumtegemea ni kujiachilia katika jumla yake,
Depending on Him is to totally depend on Him, to release yourself that I trust Him.
kwamba mimi ninamtegemea yeye, ninamtegemea Mungu.
I trust the Lord.
If you only have depend on God, you do not depend on Him.
Kama unamtegemea Mungu tu nusu, haumtegemei kabisa.
Because half dependence is never counted as total dependence.
Tegemeo nusu halihesabiwi kama kumtegemea Mungu jumla.
Lazima ujifunze hii sasa.
You have to learn this.
Tunapojifunza kumtegemea Mungu, usije ukakaa hapo Kama umevaa tai ukaifanya hivi kabisa ukasema mimi namtegemea sana.
When you learn about depending on God, Don't just sit there relaxing and say, ah, I'm depending on him.
Au umekaa hapo kabisa unasema ya watu hawamtegemei Mungu.
You say, oh, people are not depending on God.
Wakati kuna mtu yuko hapa, kuna ndugu akipewa taarifa amekufa, anazimia.
Well, there are people here. When you hear somebody has died, they faint.
Sio kwamba anampenda, anajua kabisa sina mtu wa kunilipia ada zaidi ya mjomba. Kwa hiyo akisikia jamani mjomba amekufa anazimia.
They know no one to pay my school fees than the uncle. When he hears the uncle has died, they faint.
Anasema hivi, ushawahi kwenda kwenye msiba mtu analia anasema tutabaki na nani?
Have you gone to funerals and people are saying, who will live, who will stay with us?
Tutabaki. Hao ndo wamesema Mungu ni baba wa wajane, mume wa wajane, baba wa yatima, lakini ameondokewa tu na bibi, sio hata mjomba, bibi, sio baba, bibi. Anasema tutabaki na nani?
And the same person, the grandma has passed away, and you say, who will stay with us?
Nimechoka. Mtu anasema kabisa jamani, mimi nitakwisha, bora ningekufa mimi, habaki yeye.
You say, better you'd have died than he to remain.
Ni watu ambao walishategemea wanadamu kwa kiwango ambacho hawawezi kumtegemea Mungu.
These are people who have depended on men to the point where they cannot trust God.
Tutajuaje unamtegemea Mungu au unategemea kitu kingine?
How can we know you're trusting in God or you trust another thing?
Kuna watu wanategemea wanadamu, kuna watu wanategemea akili zao, kuna watu wanategemea nguvu zao, kuna watu wanategemea wanadamu wenzao, kuna watu wanategemea fedha zao.
There are people who trust in men, that trust in their own understanding, that trust in their own strength. Others, they trust in other men. There are people who trust their own money.
Tutajuaje kwamba wewe huegemei?
How will you know that you don't,
Kutegemea ni kama kuegemea, yaani kama nimeegemea hapa, ukiondoa hii inaanguka chini.
depending is a leaning on. When you remove this, I fall down.
Sasa tutajuaje umemwegemea Mungu?
How will you know that you're leaning on God?
Maana si jengo lina nguzo nyingi bwana.
You know, the building has a lot of poles, pillars.
Tutajua tu pale ambapo kuna nguzo tukiiondoa
We'll know when we remove that pillar, you fall down.
unaanguka, una collapse.
You collapse.
Hapo ndo tutajua wewe ulikuwa umwegemei Bwana.
That's when we will know you are not depending on God.
Ulimweka Bwana kama geresha, tukajua hiyo nguzo ndio inayotegemea.
You just kept God as a puppet. And you see these pillars you see here?
Hizi nguzo unazoziona hapa, kuna ambazo ukiziondoa hamna kitu kitabadilika.
There are some, if you remove, nothing will change.
Unaweza kuondoa ya kwanza, lakini kuna ambayo ukiondoa utasikia
But there's one, if you remove it, the roof comes down.
hiyo roof inashuka. Unajua hiyo imeegemea.
You will know that it is leaning on.
Kuna watu ambao walikuwa na fedha nzuri, biashara inaenda, kazi inaenda, walipopata hasara, walipopoteza fedha, wakaacha mpaka Mungu, wakaanza kuuliza waganga walioko Bagamoyo.
There are people who had good money, good business, a good job. When they got a loss, when they lost money, they left God. They began to seek for witch doctors in Bagamoyo.
Hawa watu walikuwa ni watu wanaenda kanisani, wakaanza kuulizia hivi, nilisikiaga kuna mganga yuko Kilwa.
They said, there's a witch doctor in Kilwa.
Wanasema Kongo ndo wazuri zaidi.
They say Congo, they are witch doctors.
Yaani utaanza kutegemea vitu vya hovyo
You begin to depend on some stupid things because you never depended on God.
kwa sababu hukuwahi kumtegemea Mungu. Lazima ujiulize unamtegemea nani?
You need to ask yourself, who are you depending on?
Whom are you depending? Unamtegemea nani?
Who do you depend on?
Kwa sababu mtu amekaa hapo lakini anasema kabisa hii kazi ndio maisha yangu.
You're sitting here, but you're saying, this job is my life.
Sasa ngoja nikufundishe hekima.
Let me teach you.
Hiyo kazi sio maisha yako.
That job is not your life.
Hii narudia tena, hiyo kazi sio maisha yako.
I repeat again, that job is not your life.
Kwa unyenyekevu kabisa.
Yeah, very humbly.
Hiyo biashara sio maisha yako.
That business is not your life.
Ukishakuwa na huo ufahamu wa hivi, you simply say that my life is totally dependent on this thing.
When you have that understanding, unasema kwa urahisi maisha yangu yanategemea hichi kitu.
Kimsingi kitu ambacho unakipa total dependence ni kitu ambacho you count your life in that thing.
Anything that you give total dependence, unahesabia maisha yako kwenye hicho kitu.
Kwa hiyo mahali ambapo uzima wako ndio upo, ndio unaruhusiwa kutumainia jumla.
Where your life is, that's where you should trust completely.
Sasa ukisema unatumainia fedha, unatumainia vitu.
When you say you trust money, you trust in things.
Bwana Yesu alisema uzima wa mtu haupo katika wingi wa vitu alivyonavyo.
Jesus said, the life of a person is not in the plenty of the things that he has.
Luka Mtakatifu 12.
Luke chapter 12, the life of a man is not in the things that he possesses.
Uzima wa mtu haupo katika wingi wa vitu alivyonavyo. Uzima wangu uko wapi?
Where is my life?
Sio katika fedha.
It's not in money.
Uzima wako haupo kwa mkeo, haupo kwa mume wako, haupo kwenye biashara yako, haupo kwa watoto wako.
Your life is not in your wife or your husband or in the business or in your children.
Hii hata ukisema watoto wangu ni maisha yangu,
Even if you say my children are my life,
my children are my life, my husband is my life, my wife is my life.
mume wangu ni maisha yangu.
Hiyo unasema tu kufurahisha na kujaribu kuonekana kwamba unajaribu kupenda.
You just say it, but if you say it from your heart, you have a problem.
Lakini kama unasema kwa kumaanisha una matatizo. Your wife is not your life.
Mke wako sio maisha yako.
Your husband is not your life.
Mume wako sio maisha yako.
Your kids are not your life.
Watoto wako sio maisha yako.
Your business is not your life. Your money is not your life.
Biashara yako sio maisha yako. Pesa sio maisha yako.
God is the source of your life.
Mungu ni chanzo cha maisha yako.
Kwa hiyo yeye ndo anatakiwa umtegemee.
He's the one you should trust.
Yeye ndo anatakiwa umtumainie.
He's the one you should depend on.
Na kuna uwezekano watu wakatumainishia maisha yao kwenye vitu visivyoeleweka.
There's a possibility people to trust.
Unaweka tumaini kwenye vitu ambavyo havina uzima.
You put trust in things that don't have life.
Luka 12:15.
Luke chapter 12 verse 15.
Aya, akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyonavyo, hata kama ni vingi.
Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu Haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. It doesn't matter how abundant hivyo vitu vipo unavyomiliki, maisha yako hayavitegemei hivyo vitu.
No matter how abundant is those things, your possessions, yet your life does not depend on them. Hivi unajua kuna watu ambao wamewahi kupata matatizo,
There are people who encountered problems, but those problems didn't kill them
lakini hayo matatizo hayakuwaua kwa sababu walikuwa wana faraja na tumaini kwa Mungu.
because they had comfort and hope in God.
Na mtu alifiwa na ndugu akaamua kujinyonga.
There's somebody, his relative passed on, and they decided to commit suicide.
Sio kwamba yeye ndo alikuwa na upendo tu na huyo ndugu.
He's not the only one that had love.
Kuna wengine walifiwa na ndugu ambao kiukweli walikuwa wanaweza kuwa na kila sababu ya kusikilizwa, kwa nini huyo ndugu akifa na wao wafe, lakini hawakufa, hawakujiua kwa sababu walijua kumtegemea Mungu.
There are people who, their very close relatives passed on, but they didn't commit suicide because they knew how to depend on God.
Unajua kuna watu walipoambiwa, walipopewa barua ya kwamba wamefukuzwa kazi,
There are people who when they received the letter of that they are fired from work,
ndio siku alianza kliniki ya pressure.
that's the day they began a clinic of high blood pressure.
Yaani tu siku alipopewa hivi pressure ya kupanda, akaanguka chini. Kuanzia siku akapelekwa hospitali, akaanza kliniki ya pressure ya kupanda.
They fell down, and from that day, they had high blood pressure.
Alafu kuna mtu mwingine alivyopewa barua kwamba tumekufukuza kazi,
And when others received the letter that they are fired from work, they just laughed
akacheka. Alafu akasema mwanadamu ni kitu gani?
and said, "What is man?
Mwanadamu atanitenda nini?
What can man do to me?
Ninaye Mungu naye mtumaini.
I have the God that I trust."
Sio kwamba ana connection na mwanadamu na mtu mwingine, lakini anajua maisha yangu sio hii kazi tu.
Not because he has connection with any man, but he knows my life is not this job.
Kuna cha thamani kuliko hii kazi.
There's something that's valuable more than this job.
Tumaini langu kwa Mungu.
My hope in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna mtu mwingine alipoenda hospitali wakamwambia figo zimefeli,
There are others, when they went to the hospital, and they told him, your kidneys have failed.
maini yako yana shida.
Your liver has a problem.
Akaandika wosia, akaanza kugawa urithi.
They wrote a will, and they began to give out the inheritance.
Anagawa urithi, amepewa taarifa, bwana una kansa.
They just received
Kwa hiyo this is medical check up now.
bad news that they have cancer. Even vipimo vya kitabibu, these kidneys have no help.
Anasoma, anaambiwa bwana wewe figo hizi hakuna msaada. Sasa unawaambia kwa hiyo ili ini lilivyoharibika inakuwaje?
What's the use of this liver?
Wanakuambia kiukweli hakuna cha kufanya, ini likishakuwa kwenye hii stage.
They say when this liver is in this stage, there's nothing to do.
Kwa hiyo wanawaita ndugu zako kwanza, wanakuambia hebu tupishe, wanaita ndugu zako, kaeni naye, anzeni kumfariji, nendeni tu kanisani kwa lile tumaini na nini.
They call your relatives. They tell them to comfort him. Just go to church to get that hope.
Alafu kuna mwingine alivyopewa
But the others, when they received the news, they laughed and said, by his stripes, we are healed.
alicheka, akasema kwa kupigwa kwake tumeponywa. Yaani hao ni watu wawili tofauti, ila ni taarifa moja.
These are two different people, but the same information.
Mwingine alisema hii ugonjwa hauwezi kuniua huu.
Others said, this sickness cannot kill me.
Uhai wangu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
My life is hidden together with Christ in God.
Uzima nilionao katika mwili huu ni uzima wa Kristo.
The life I have in this body is the life of Christ. I shall not die, but I shall live.
Sitakufa bali nitaishi. Haya ni maneno ya daktari, ni vipimo vya kitabibu sawa, lakini Mungu ndiye mwenye kauli ya mwisho, sio daktari.
These are the words of the doctor, the diagnosis of the doctor. But God has the final say, not the doctor.
Sitakufa.
I shall not die.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwingine alipoenda hospitali akaambiwa tumepima damu yako na virusi vya ukimwi.
Others, when they went to the hospital, they said, oh, you have HIV AIDS.
Kuanzia hapo kwanza mtoko alioondoka nao hospitali ni mtoko wa kuishi kwa matumaini.
Even the way he left the hospital is the way he went losing hope,
Yaani akaanza kuishi kwa matumaini.
begin to live by hope.
Hata anavyotembea akachukua malapa akaweka kichwani
Even the way he walks, took the slippers upon the head, I am finished.
kwamba sasa nimekwisha. Alafu kuna mwingine aliposikia hivi,
But others, when they heard that,
wala hata aliyoko pembeni yake hajui,
even the one beside didn't know anything.
alikuwa anasema the devil is a liar.
He was saying, Shetani ni mwongo.
The devil is a liar.
Shetani ni mwongo.
This is not my report.
Hii sio ripoti yangu.
Ripoti yetu sisi ilishaandikwa Kalvari.
Our report is written in Calvary.
Ameyachukua madhaifu yetu yote, magonjwa yetu yote, kwa kupigwa kwake tumeponywa.
He has taken all our infirmities, all our disease. By his stripes we are healed.
Sikiliza wewe, siku ulipochanganyikiwa na changamoto ndio kiwango cha kukuonyesha unamtegemea Mungu kwa kiwango gani.
Listen to me. The day you were confused with challenges, it is the level that shows how you trust God.
Siku ulipochanganyikiwa na nini? Na changamoto.
The way you are confused with challenges.
Kuna afikia mahali yani ametumai. Hao ndio wale hata kanisani hawaendi.
These are people who are not even going to church.
Hao ndio wale mambo ya ibada. Ukiona ameenda kwenye ibada ni ya upenyo wa kiuchumi.
If you see him going to church, it is for financial breakthrough.
Yaani kuna watu wanahudhuria makanisa ili wapenye kiuchumi tu, sio kumpenda Mungu, sio kumtegemea Mungu.
There are people who are going to church to have financial breakthrough, not to depend on God.
Kwa hiyo kuna wakati Mungu akizingua watachagua upande wa pili kwenda Kongo, Malawi kwa mganga maarufu.
When God doesn't answer, they will choose the other side to go to Congo, to Malawi, to a witch doctor that is famous.
Wao wanachotaka ni duka lijae wateja.
What they want is the shop to be full of customers and the business to prosper.
Wao wanachotaka ni biashara iende. Shuhuda zao wanataka ziwe za uchumi tu.
They want the testimonies to be of financial prosperity.
Sio vizuri kufanikiwa.
Is it not good to prosper?
Kasikilize masomo nilofundisha jana afu uje uniulize tena.
Go and listen to the message I taught yesterday.
Lakini sasa unapoweka matumaini yako, that's dangerous.
But when you put your trust, hiyo ni hatari.
Kuna mtu mmoja anasikiliza.
Are you listening to me?
Kumtegemea Mungu jumla.
Trusting in God completely.
Naomba Nataka ufahamu kwenye hiyo mifano.
I want you to understand from that example.
Mungu, andika hii kabisa.
Write this down.
Mungu anataka ategemewe.
God wants us to depend on him.
Mungu anataka tumtegemee.
God wants us to depend on him.
Mungu hataki mambo yatokee kwa mkono wetu.
God doesn't want things to happen by our own strength.
Mungu hataki mambo yatokee kwa nguvu zetu pekee.
God doesn't want things to happen by our own strength alone.
Mungu anataka tumtegemee.
God wants us to depend on him.
Yeremia 17:5 hadi 7.
Jeremiah 17 verse 5 and 7.
Mstari wa 5 na wa 7. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu
The Bible says, cursed is he who trusts in man and make him his refuge.
na kumfanya kuwa kinga yake. Mungu hataki utegemee mwanadamu.
On the Lord, On man.
Mungu hataki uweke tumaini lako jumla kwa wanadamu.
He doesn't want to put your trust in man.
Nielewe. Sio kwamba wanadamu hawana umuhimu kwenye maisha yetu.
Understand this. Doesn't mean men are not important in their life.
But we can't give them total dependence.
Hatuwezi kuwapa tegemeo la jumla.
Hatuwezi kupa tegemeo la jumla tunalompa Mungu.
The way we give God.
Mungu anataka tumtegemee.
God wants us to depend on him.
Wanadamu wanaweza kugeuka.
Men can turn.
Wanadamu wanaweza kugeuka.
Men can turn around.
Mtu anaweza leo akakwambia kabisa, nitakulipia ada mpaka utakapomaliza chuo kikuu.
Today somebody can tell you, I will pay your school fees until you finish university.
Mbunge amechaguliwa tu ile furaha ya ubunge nini, akasema nitawalipia ada mpaka malize chuo kikuu.
Or a member of parliament. The way he's rejoicing, I will pay you school fees until you finish graduating.
Awamu inayokuja anapigwa chini.
Next time he's not elected.
Mnamfuata mbunge ada, sasa si mnajua nimekosa ubunge kwa hiyo sina chochote.
Tell you, I've missed member of parliament. I have So everyone you are placed to international school, you are going to back to the public schools.
Wote mlipelekwa mashule ya international. Mnarudi Kayumba ufagio wachelewa na kidumu cha maji. A man is not dependable.
Mwanadamu hawezi kutegemewa.
Sio wa kutegemewa. Tuko pamoja? Sio wa kufanyaje? Wa kutegemewa. Kwa mtu anapoanza kumtegemea mwanadamu anajilimit.
Man not to succeed. When you begin to depend on man, you limit yourself.
Ukianza kumtegemea mwanadamu badala ya kumtegemea Mungu, unaanza
When you begin to depend on man instead of God,